Hapa jamii ya Mulembe, huyu Kasongo amebeba nyinyi ufala. Anatuma personal assistant yake, mtu ya standard 2 anaitwa Faruk, ati kudanganya Waluhya ati watafanya Wetangula president 2032. Ni uongo si uongo? Nyinyi mnaweza amini hiyo uongo? Sasa wewe Kasongo unatuma Faruk kudanganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Sasa utasaidia Wetangula ukiwa wapi? Number 2, umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Wewe umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Riggy G aseme asiseme? Atoboe asitoboe? Mimi nilikuweko mazungumzo kati ya Musalia na Wetangula na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba ukaandikwa kati ya William Ruto na jamii ya Mulembe ambaye Musalia na Wetangula waliweka kidole, na ile mtu anaitwa Soprano ndio alikuwa shahidi ya Kasongo. Mimi Riggy G nilikuwa nimeketi hapo. Mkataba ukaandikwa, si ndio? Niseme nisiseme? Coalition agreement between UDA, ANC and Ford Kenya on behalf of the Western Kenya region. Katika hii mkataba William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu wakaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko. Makubaliano ikakuwa namna hii: Musalia apewe kiti ya Prime Cabinet Secretary na akapewa, si ndio? Wetangula apewe Speaker of National Assembly na akape. Hiyo ni yao na mabibi yao, si ndio? Nayo mambo ya Waluhya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambaye ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Kwa hiyo mkataba ikawekwa ya kwamba factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya. Badala ya kuweka equipment mpya, Kasongo na Wahindi wakanyakua na kununua hizo faktoria. Pia ikawekwa ya kwamba kutaanzishwa industry ya samaki, agro processing, na vijana waandikwe kazi. Kuna vijana waandikwa kazi. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganywa mumrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudishe Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, Muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1,000. Iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu yoyote?
Tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sitakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa. Ile mipango wanatakia kupangia vijana wetu sasa wameanza, wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa kora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee. Hiyo pesa wakileta mkule. Tumeelewana? Maana ni pesa yetu, msikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu?
United Alternative Government tumetoa makadirio ya bajeti ya mwananchi, ile tunaita People's Budget. Tukasema kwa mfano tutaregesha Linda Mama, tutatoa hii wizi inaitwa SHA. Tukasema tutaondoa wizi wa affordable housing, ni makateli, wizi mtupu. Tukasema tutaregesha bei ya mafuta kutoka 232 to shilingi 170. Hiyo Kasongo hawezi, na hiyo peke yake itarudisha gharama ya maisha. Kasongo anatarajia, anasema Waluhya hawezi kushikamana. Anasema kura ya Waluhya nitagawanya, kwa sababu Kenya ingine yote huko mlima kwa Gachagua na huko upande wa mlima ya chini mpaka Mombasa, mpaka kila mahali Kenya hii Northeastern, Ruto hana kura, anatarajia ya Waluhya. Mtampatia? Wangapi wanasema hatampatia Ruto hiyo kura ya Waluhya na hata gawanya, hata gawanya?